أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa mwisho kabisa katika kuizungumzia historia na maisha ya Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu katika uongozi wake. Darsa iliyopita, baada ya kueleza tukio la vita vya Nahrawan ambapo Khawarij ndipo ilipotokea vita eneo hili, wakapigana na wakauliwa. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha arda akamtaka Abdullah ibn Shaddad amjibu na amweleze kinaga ubaga juu ya kisa cha hawa jamaa wa Nahrawan na kuuliwa kwao. Abdullah ibn Shaddad akamweleza na akaeleza hatua ambazo Sayyidina Ali alizichukua, hatimaye kuwatafuta wale katika walioungana nao miongoni mwa watu wasomi wazuri wa Qur'ani, akataka kitabu cha Allah iwe ndio hakimu. Kwa tukaishia kwamba zimejengwa hoja na Sayyidina Ali juu ya wale wote ambao wao walikuwa kinyume na yeye, na akawafahamisha ni kwa njia gani kapita katika kukitumikia kitabu kitukufu cha Allah na mwenendo sahihi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukanukuu aya Suratu Nisa aya nambari 35, ambayo aya hii ilikuwa inazungumzia mzozo unaopelekea kumwaga damu na hatimaye kuachana baina ya mke na mume. Allah tabaraka wa taala akatoa solution kwamba watafute wali, msimamizi upande wa mwanamke na msimamizi upande wa mwanamke, halafu ikiwa hawa wawili wanakusudia saa mapatano na itifaki, basi mambo yatakuwa mazuri. Kwa Sayyidina Ali, kwa hoja aya kama hii akasema, fa ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam a'zamu daman wa hurmatan min imra'atin wa rajulin. Ummati Muhammadin sallallahu damu yake ina nafasi kubwa zaidi na heshima kubwa kuliko damu na heshima ya mwanamke na mwanamume. Kwa yeye amelifanya hilo kwa ushahidi huo.
Lakini pia akaripiti tukio la Hudaybiyah ambalo Mtume Muhammad sallama ameota ndoto kwa maana ya wahi aende akafanya ibada ya umra Maka, lakini akashindwa kuhiji na akafanya suluhu na makufari asiende Maka. Nini madhumuni? Ni kutomwagika damu ya Waislamu. Hakuna faida yote, faida ni ndogo kuliko hasara, hasara ni kubwa. Kwa hiyo Mtume sallama akaacha na akafanya suluhu na makufari. Sasa mimi nimefanya suluhu na Muislamu mwenzangu, si kafiri tena, yeye akiwa na dhamira nzuri, japo kakosea. Kwa hoja hii ndipo alipokamata aya ya Qur'ani Suratul Ahzab aya nambari 21 aliposema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, akawa amehitimisha hapo. Sasa Abdullah ibn Shaddadi anaendelea kumpa mkasa kwa ujumla Bi Aisha radhiallahu ta'ala anhu. Anasema huyu Abdullah ibn Shaddad, fabaatha ilayhim Ali Abdullah ibn Abbas. Sasa Ali akawapelekea hao wengine Abdullah ibn Abbas, fakharajtu ma'ahu, anasema Abdullah ibn Shaddad, mimi nikaondoka pamoja na Abdullah ibn Abbas, hatta idha tawassatna muaskarahum, mpaka tulipofika katikati ya kambi yao walioiweka. Qama Ibn al-Qawwai, alisimama huyu bwana Ibn al-Qawwa, yakhtubu nnasa, yeye akawa anawatolea hutuba wale watu kwa lecture. Anasema ya hamalata al-Qur'ani, enyi mlioibeba Qur'ani, enyi ambao mna hazina ya Qur'ani, inna hadha Abdullah ibn Abbas, hakika huyu Abdullah ibn Abbas, huyu hapa ni Abdullah ibn Abbas. Faman lam yakun yaarifuhu, yule ambaye asimjua nani Abdullah ibn Abbas, fa ana uarifuhu min kitabillahi ma yaarifuhu bihi, mimi nitamweleza ili nyie mjue, kwa yule asimjua amjue kama ambavyo yalikuwa ndani ya kitabu kitukufu yanamweleza yeye nani Abdullah ibn Abbas. Kama hakuna yeyote ambaye hamjui, basi mimi nitachukua nafasi ya kumweleza tena kupitia kile ambacho kimo ndani ya kitabu kitukufu, yani Qur'an. Hadha mimman nazala fihi wa fi qaumihi, huyu ni katika wale ambaye kwake yeye na kwa jamii yake kuna aya imeteremka kuhusiana wao. Aya hiyo inasema waqalu aalihatuna khairun am hu, hivyo jamani, waungu wetu sisi ni bora zaidi au yeye ndio bora? Waqalu aalihatuna khairun am hu, wakasema hivyo waungu wetu sisi ni bora zaidi au yeye? Abdullah ibn Abbas yeye anahusika katika ukoo na jamii hiyo. Ma darabuhu laka, Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawajakupigia wewe Muhammad mfano wa kaulio illa jadala, isipokuwa anafanya hayo si kwa jambo jingine, ni mjadala usio na maana, basi ni kupoteza malengo tu basi. Bal hum qaumun khasimun, bali wao ni watu wa shari, watu wa gomvi, watu wa tata, basi hawana nyingine. Zukhrufi aya nambari 58. Kwa hiyo huyu ndo Abdullah ibn Abbas na ni mtaalamu wa Qur'ani, nyote mnatambua hili. Farudduhu ila sahibihi, kauli yao mrejesheni kwa mtu wake, mrejesheni kwa mtu wake, kwa Sayyidina Ali. Wala tuwadhi'uhu kitab Allah, Wala yeye msimwekee kitabu cha Allah. Hakuna haja kwamba kiwepo kitabu halafu tufanye discussion, tufanye maamuzi. Hakuna haja, mrejesheni. Faqama khutabauhum, wakasimama wale watu wao ambao ni wazuri wa kuzungumza, malekchara wazuri wakasimama. Faqalu, wakasema, wallahi, tunaapa kwa Allah, lanwadhi'annahu kitab Allahi, sisi huyu tunavyomwelewa Abdullah ibn Abbas hatumwachi, tutamwekea kitabu cha Allah. Sisi kwa ajili ya Mungu na kitabu ndio hichi, sisi hatumwachi, tutamwekea kitabu cha Allah atueleze kile ambacho yeye anakiona katika hiyo kadhia Sayyidina Ali kwa mujibu wa Qur'ani, si tatizo. Fa in jaa bihaqqin na'rifuhu, ikiwa huyu Abdullah ibn Abbas atakuja na haki ambayo sisi tunaitambua, lanatattabi'annahu, wallahi sisi tutamfuata. Lanatattabi'annahu, lamul qasami, nuni taukidi, lanatattabi'annahu, wallahi tutamfuata. Wa in jaa bibatilin, na kama atatuletea uzushi batil, lanubakitannahu bibatilihi, sisi tunaapa kwa Allah, lanubakitannahu bibatilihi, tutamshinda kwa batili yake. Lanughalibannahu, tutamshinda. Lanaghlibannahu, tutamshinda sisi bibatilihi. Lanubakitana maana tutamshinda sisi kwa batili yake hiyo. Fawadau Abdallah kitab Allah, fawadau Abdallah alkitaba thalathata ayamin, wakamwekea Abdallah kitabu kwa muda wa siku tatu. Faraja minhum 4000, katika hao sasa, baada ya Abdullah kuwekewa kitabu cha Allah, alifanya kazi ya kuelekeza watu kwa namna ambavyo Saidina Ali ameamua kwa mujibu wa Qur'ani, basi wakarejea na kurudi kukaa sawa miongoni mwao wasiopungua 4000. Kulluhum taibun, kila mmoja katika hao anatubia kwamba amefanya makosa. Kulluhum taibun, kila mmoja katika hao 4000 anarejea kwa kutubia kwamba amefanya makosa. Fihim Ibnul Kawwa, katika hao 4000 huyu Ibnul Kawwa ambaye ndiye alizungumza mwanzo alikuwa miongoni mwa hao. Hatta adkhalahum ala Ali al-Kufa, mpaka huyu bwana Abdullah ibn Abbas akawaingiza watu wote waliorejea wa 4000 kwa Ali ibn Abi Talib ambaye alikuwa huko Kufa. Hadithi hiyo Mustadrak al-Hakim ipo hadithi hiyo. Fabatha Ali ila baqiyatihim, bado Saidina Ali hakuridhika, akapeleka ujumbe kwa waliobakia. Bado kuna watu huko, akapeleka ujumbe, hataki watu wateketee. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas, sisi ni umma bora, tumetolewa kwa ajili ya watu, tumeletwa kwa maslahi ya watu. Jambo lako la mwanzo na ulipe kipaumbele na jitahidi kwa hilo. La taqnatu min rahmatillah, enyi waja wa Allah, msikate tamaa na rehma za Allah. Allah ndiyo muongozaji. Alaina alharaka wa ala Allahi albaraka, sisi tujitahidi, Allah ndiye mwenye kutia baraka na jambo kuwa zuri kafanikiwa. Jambo lako la mwanzo kumfanya mwenzio awe katika misingi sahihi, awe katika njia ya kheri. Fanya unavyoweza wewe, lakini mkomvizi, tumia kila aina method, lakini akuelewe aje kwa Allah tabaraka wa taala. Sio jambo lako la mwanzo kumwangamiza, kumlaani, kumpoteza apotee, sio hivyo.
Ali hakuchoka maneno aliyoambiwa na ufidhuli aliofanyiwa, lakini bado katuma tena ujumbe mwingine kwa waliobakia, wakae sawa, warudi waitambue haki. Faqala, akasema qad kana min amrina wa amri nnasi ma qad raaitum. Mjumbe huyu akamwambia, jamani nyie, imekuwa katika jambo letu na jambo la watu kama mlivyoona. Faqifu haithu shi'tum hatta tajtamia ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Jamani, stopuni haithu shi'tum, kwa namna ambayo nyinyi mnapenda, hatta tajtamia ummatu Muhammad sallallahu, mpaka ukusanyike ummati Muhammadi. Acheni hayo, tukae pamoja, tustahimiliane. Bainana wa bainakum, baina sisi na nyinyi, alla tasfiku daman harama, usimwage damu ya haramu, au taqta'u sabila, au mkakata njia, kwa maana mkaacha njia iliyokuwa sawa, mkawa nyinyi kinyume, maadui dhidi yetu, msifanye hivyo. Au tadhulimu dhimmatan, au mkamdhulumu yule dhimma ambaye si muumini kisawasawa, lakini ni katika wale walikuwa ndani ya utawala wa Kiislamu wasiyekuwa na uadui dhidi ya Uislamu, msije mkamdhulumu. Fa innakum in fa'altum, kwani nyinyi iwapo mtafanya hivyo, fakad nabathna ilaykumul harba, sisi tutakuwa tumeweka mbali vita na nyinyi. Nabathna ilaykumul harba, tumeweka mbali vita kwa nyinyi. Ala sawa sawa sawa. Inna Allah la yuhibbul khainina, Allah tabaraka wa taala hawapendi wale wafanyao khiana, wasaliti Allah hawapendi. Qalat lahu Aisha, Aisha akasema kumwambia Abdullah ibn Shaddad, ya ibn Shaddadi, ewe ibn Shaddadi, faqad qatalahum, huyu bwana Ali radhiallahu ta'ala anhu aliwaua. Faqad qatalahum, aliwaua. Faqala wallahi ma ba'atha ilayhim hatta khata'u sabila wa safaku dama wastahallu ahla dhimma. Faqalat lillah, anaapa kwa Allah, hakupeleka kwa wao ujumbe mpaka wao wenyewe wakawa ni maadui na wakamwaga damu. Wastahalu ahla dhimma, na watu wa ahla dhimma wakahalalisha kwenda kuwaumiza na kuwadhulumu. Faqalat Allah, hii unasema kweli kiapo hicho? Qala Allah alladhi la ilaha illa Allah, unaapa kwa Allah wewe? Naam, naapa kwa Allah ambaye la ilaha illa hu, hakuna mola isipokuwa yeye. Laqad kana, ilikuwa hivyo. Qalat, akasema Aisha, fama shay'un balaghani an ahli dhimma yatahaddathunahu, kwa kitu gani ambacho balaghani, kimenifikia, an ahli dhimma, kwa watu wa dhimma, yatahaddathunahu, ambao wanakizungumza, yaquluna, wanasema maneno haya yafuatayo, dhu thadawi, dhu thadawi, maneno hayo wanayazungumza dhu thadawi, dhu thadawi. Hili ni mmoja katika hao walikuwa msona mwisho. Nani dhu thadawi? Ni mtu. Qala, akasema qad raaituhu, mimi nilimuona huyo. Wa qumtu ma Ali fil qatla, nimesimama pamoja na Ali kwake yeye fil qatla, katika wale waliouliwa. Dhu Thadawi ni katika hao waliouliwa, na mimi nilisimama pamoja na Ali kwa hao waliouliwa, na yeye akiwemo katika waliouliwa. Fadaa nasa, akawaita watu. Faqala, akasema taarifuna hadha, je, huyu hapa mnamjua? Watu akawaita, mnamjua huyu?
Fama akthara man jaa yaqulu, kila aliyekuja pale, wengi walikuja pale walikuwa wanasema hivi, qad raaituhu fi masjid bani fulani, tumemwona sisi huyo katika msikiti wa bani fulani, yusalli, akisali. Wa raaituhu fi masjid bani fulani, nimemuona katika msikiti wa bani fulani, yusalli, akisali. Walam yatu fihi bithabatin ya'rifu illa dhalika, hawakuja na ithibati yote juu yake wanaijua jua zaidi ya hiyo. Qalat fama qawlu Ali hina qama alayhi kama yazumu ahlu al-Iraqi. Sasa nini ambacho au ni kauli gani ya Sayyidina Ali wakati aliposimama kwake kama wanavyodai hawa watu wa Iraki? Qala, akasema Abdullah ibn Shaddadi, sami'tuhu yaqulu, nimemsikia akisema Sayyidina Ali, sadaqa Allahu wa rasuluhu, amesema kweli Allah na mtume wake. Sadaqa Allahu wa rasuluhu, amesema kweli Allah na mtume wake. Qalat hal samita minhu annahu qala ghaira dhalika, je, umesikia kwake yeye akasema kinyume na hayo? Qala Allahumma la, nakwambia hapana, la, sijasikia zaidi ya maneno hayo. Qalat ajal naam, sadaqa Allahu wa rasuluhu, amesema kweli Allah na mtume wake. Sadaqa Allahu wa rasuluhu, yarhamu Allahu aliyan. Anasema Sayyidina nani Abi Aisha maneno haya, Allah mrehemu Ali, innahu kana min kalamihi, hii ilikuwa katika maneno yake, la yara shay'an yu'jibu illa qala sadaqa Allahu wa rasuluhu, alikuwa haoni jambo lote lile ambalo lenye kumpendezesha na kumsababisha ila husema sadaqa Allahu wa rasuluhu, amesema kweli Allah na mtume wake, amesema kweli Allah na mtume wake. Fayadhhabu ahlul iraqi yakdhibuna alayhi, hasa wamekuwa watu wa Iraki wanamsingizia, wanamdanganya, wanasema uongo dhidi yake yeye. Wayaziduna alayhi fil hadithi, na wanasema maneno zaidi yayo. Kumbe maneno yake ni hayo tu, sadaqa Allah wa rasulu. Wao wanakuja na maneno zaidi ya hayo na uongo mkubwa wanamsingizia Sayyidina Ali, hawa watu wa Iraki. Huyu ndo Bi Aisha, na hivi ndivyo anavyozungumza. Jambo la kushangaza, jambo la kushangaza. Waislamu tuwe makini sana. Nasema tena, Waislamu tuwe makini sana. Umefika pahala Muislamu wa kawaida amejengwa na ameaminishwa aamini hilo kwamba mawahabi ni wabaya zaidi, hawafai, ni bora uwe karibu na mtu aliyekuwa Shia lakini si mawahabi. Hilo kauli wanaitoa wale mashekhe ambao walikuwa dhidi ya hawa. Jamani, mawahabi ni nani? Ni kauli yao wanayozungumza watu wabaya, lakini mawahabi asili ni watu ambao wamejikita kuikamata Qur'ani kama ilivyo na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hum ahlu sunna wal jamaa. Sasa kwa kuwa Shia wameona hii kwao ndio hatari, hawa ndio hatari, na Shia asili kubwa ni Mayahudi, na Mayahudi hawataki ukweli. Kwa hiyo huko ndo chimbuko kubwa. Kwa hiyo cha kufanya ni jambo gani? Cha kufanya ni kuwafanya watu wauchukie hawa. Lakini ndugu yangu, wewe ukiungana na adui dhidi ya mwenzio, akimaliza yule unaelekewa wewe, hakuna mwingine. Wewe unaambiwa hayo ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa, maimamu wanne wote sisi tuko chini yao hao. Sasa vipi leo atokeze mtu huyo na wewe unaamini kwamba kauli ikasema Imam Ahmad ibn Hanbal, kauli ikasema Imam Malik, na wao wanasema maneno hayo hayo. Leo uambiwa hawa jamani akhtaru nas, viumbe hatari, na wewe ukakubali hilo na ukajenga chuki kubwa.
Ukasema mawahabi mapenzi makubwa kwa mashia na wakajisogeza kwako wakakukirimu kweli kweli. Shia huyo ndiye anayemkufuru na kumwambia Abubakari motoni. Shia huyo ndiye anayemwambia Uthmani motoni. Shia huyo anasema Omari motoni, na wengine wengine wengi wote. Afu wewe unasema huyo ana thamana, ni mtu bora kuliko Muhabi. Wewe kweli? Wallahi. Sasa wenyewe hao wanatokezea watu mle mle ndani wanasema acheni kasumba hii. Sisi tumekuwa muda mwingi tunakirimiwa na hawa mabwana, wana dhamira mbaya, hawa sio. Kauli ya kwamba mawahabi ni wabaya kuliko mashia, kauli hii sio sahihi, wekeni pembeni kabisa. Shia ni mtu hatari zaidi, hafai. Wahabi ni nani? Ikhtilafu sisi ni baadhi ya masaili, ndio hawa Al-Sunna wal Jamaa kwao wanazungumza hivyo, wao kwa wao wanatokezea watu wanawekana sawa wenyewe kwa wenyewe, hivi sivyo jamani, kauli ni hii. Lakini bado mashekhe kwa dunia yao na raha na misaada inayopenyezwa kwa wingi, bado wanaona kila anayemuona Shia siye huyu naye siye, kwa anakumbatiwa Shia na amekuwa karibu sana taasisi za Kiislamu hizo ambazo zilizokuwa ndio zimeshika hatamu, wapo karibu na sana. Tumefikia hatua hiyo Waislamu. Sisi tunamkubali Saidna Ali vizuri sana, tunamkubali Uthman ibn Affan, tunamkubali Umar, tunamkubali Abubakari, wote hao ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hatufiki hata mara moja, tuna maamuzi hayo sisi tukazi. Jamani, wewe utakwenda kinyume na Qur'ani tukufu? Qur'ani imewasema vizuri hawa viumbe, si kwa maana hawana makosa kama wanadamu, lakini wamepewa ridhaa na Mola min ghairi istithna. Aliyevushwa ni yule aliyevushwa na Mtume kabla hajafariki, lakini yeyote ambaye mpaka Mtume anafariki bado hajasema kwa ubaya, huyo usimseme kwa ubaya wewe. Ukimsema kwa ubaya wewe ndio uliokufuru. Ikiwa kinywa kitakatifu, kiumbe bora aliteremshiwa Qur'ani hajamsema kwa ubaya, hajapewa wahai kupondesha kama usie, anaondoka akiwacha salama. Wewe leo useme hawa watu sio, kupitia kauli ya nani? Waislamu tutahadhari, Waislamu tuwe makini sana, hii ni hatari. Kitabu hichi, moja katika dhamira kubwa ya mwandalizi wa kitabu hichi ni kuelewa ubaya wa mashia na sumu walioeleza kuwagawa Ahlus Sunna wal Jamaa. Bas, anasema Aisha, yarhamu Allahu aliyan innahu kana min kalamihi, ilikuwa ni katika maneno yake bana, la yara shay'an yujibu illa qala, haoni jambo ambalo yeye linamfurahisha, lina jambo la kheri zuri, basi qala illa qala sadaqa Allahu wa rasuluhu. Fayadhhabu ahlu iraqi yakdhibuna alayhi, lakini wamekwenda watu wa Iraki wanamsingizia. Wayaziduna alayhi fi hadithi, wanaongezea zaidi katika maneno yake, wanakusema uongo. Maneno hayo akhrajahu Ahmad fi al-Musnad, nambari hiyo bitahqiq Ahmad Shakiri, wa qala isnadu sahih. Wa kana adadu al-khawarij 1000 rajulin, walikuwa idadi ya makhawarij ni 1000. Faqatalahum, akawaua. Walam yaktul min jaishin aliyin illa 4 au 7 fi baadhi riwayati, na hakuna aliyekufa katika jeshi la Ali isipokuwa watu 4 au 7 katika baadhi ya riwaya. Albidaya wa Nihaya juzu ya 7 na ukurasa 298. Wa kana bainahum, na ilikuwa baina yao Khawarij al-Mukhaddaju dhu Thudayya, ndio yule katika hao Khawarij alikuwepo huyu Mukhaddau ambaye anaitwa Dhu Thudayyat, Alladhi raahu Ali radhiallahu ta'ala anhu, alimuona Ali. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kad akhbara annahu takhruju firqatun ala hin ikhtilaf baina almuslimina. Akasema, anasema hadithi ya Mtume ambayo inasema hivi kwamba kunatoka kikundi wakati Uislamu ukiwa katika mzozo, ala hin ikhtilaf baina almuslimina, wakati kuna mzozo baina ya Waislamu, taktuluhum aula altaifataini bilhaqi, hao watu watauliwa na kikundi bora zaidi katika haki kitaua hao. Wa dhakara fi hadithin akhara anna fihim dhu thudayya, katika hao waliouliwa yumo dhu thudayya. Fasara Aliyu, akawa Ali yabhathu anhu fil qatla, akawa anatafuta katika wale waliouliwa, hatta wajadahu, akamkuta bwana dhu thudayya. Falama wajadahu, alipomkuta tu Sidna Ali, sajada lillahi shukran, alisujudu kwa ajili ya Allah kushukuru kwamba da ana ala alhaq, mimi nipo katika haki. Idh alima annahu ala alhaqi, kwani yeye Ali alitambua kwamba yupo katika haki, kwani hadithi ya Mtume salama inasema Waislamu watakuwa na mzozo, baina ya mzozo huo basi kuna kundi litatoka kwenye mzozo huo, watajitoa wataka pembeni, hawa watauliwa na moja katika vikundi vile ambavyo kiko katika haki. Kundi lake Sayyidina Ali ndo walioua wale. Kwa alitambua hilo. Akhrajahu Ahmad fi al-Musnad bitahqiqi Ahmad Shakir wa qala isnadu sahih. Sasa tegemezi hadithi hiyo ni sahihi kabisa. Alivyomuona Sayyidina Ali, sajada lillahi shukran, akasujudu kwa ajili ya Allah kwa kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Tunamalizia nukta ya mwisho, almabahathu thalith, sehemu ya tatu, maqtalu amir almu'minina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu warda sana 40 hijri. Tunazungumzia sasa hijria. Maqtal amir almu'minin Ali ibn Abi Talib, kuuliwa kwa amir almu'minin Ali ibn Abi Talib sana 40 hijiria, mwaka wa 40 hijiria. Vipi aliuliwa Sayyidina Ali? Abdullah bin Shaddad kashamwadisha Bi Aisha, na Bi Aisha amesupport maisha yake Sayyidina Ali anavyoyajua. Hina hadaat al-umuru qalilan, wakati ambapo mambo yalipotulia kidogo, baada maarakati Nahrawan, baada ya maarakati Nahrawan hiyo, bifatratin tuqaribu sanataini, kwa kipindi ambacho kinakaribia miaka miwili. Intadaba thalathatu min al-khawarij, intadaba thalathatu min al-khawarij, walitoka kwa njama mbaya watatu miongoni mwa khawarij hawa. Fajtamau bi Makkah, wao wakaenda jikusanya wakafanya meeting maalum katika ardhi tukufu ya Makka. Wataaqadu, na wakakubaliana kimkataba, liyaktulanna Aliya ibn Abi Talib wa Muawiya ibn Abi Sufyani, la yaqtulunna Aliya ibn Abi Talib wa Muawiya ibn Abi Sufyani wa Amra ibn al-As. Wamekubaliana kwamba wallahi, wamepanga hivyo kwamba tutawaua wafuatao: Ali ibn Abi Talib, Muawiya ibn Abi Sufyani na tamua Amr ibn al-As. Hawa lazima wafe. Walipanga njama hiyo. Qalu, wakasema nataqarrabu ila Allah biqatli haulai thalatha, tunajikurubisha kwa Allah, tunapata daraja. Nataqarrabu ila Allah, tunajikurubisha sisi kwa Allah, biqatli haulai thalatha, kuwaua hawa watatu. Waislamu, nataka muelewe jambo.
Kuna watu ambao ni kazi yao kupropagate na kuhamasisha, na kuna watu ambao wanahamasika pasina kujua hawa watu wana malengo gani, kweli wanafanya haya kwa njia sahihi au wao wanachukua ile dhahiri wanaunga mkono. Hawa wanakuwa ni hatari sana. Yani ogopa mtu ambaye ana ikhlas kwa jambo lile lakini hana elimu, lakini ana ikhlas. Ogopa sana, mtamalizana. Hawa washashibishwa na wapanga hizo plani, wao ni watekelezaji pasina kujielewa. Mpaka leo maadui wana create problem, wanaandaa, wanaunda tatizo, wakitambua kwamba tatizo hili litaleta reaction hii, baada ya jambo hili patazaliwa jambo hii hii na hii na hii, possible hii na hii itakuja. Wewe angalia tu corona, maradhi haya yalipoingia, kila mmoja amekuwa na maneno yake, huyu kasema vile, kasema vile, kasema vile, alimradi mashaka tu. Lakini mwisho wa siku watu wote wakatambua kwamba jambo hili ni adhabu kwa Allah kwetu sisi. Source, sababu ni 1 2 3 kwa malengo haya na haya na haya na haya. Binadamu ndo tulivyo sisi, silaha tunatengeneza wenyewe, tunaandaa hatari si wenyewe, tunapiana si wenyewe kwa malengo ambayo tunajua si wenyewe, na mwisho wa siku tunadhurika sisi wenyewe. Huyu ndo mwanadamu, atamwaga damu huyo, atafanya ufisadi huyo, kwa sababu ya utaalamu ambao wewe Allah unampa huyu. Hivi ndivyo ilivyo. Kuna waandalizi, wapangaji hizo program, plani maalum hizo. Kuna watu ambao wanatekeleza, wengine kwa kutokujua kabisa, na wengine wanajua lakini wanatimiza haja ya matumbo yao. Hali inakwenda. Watatu hao wakatoka na wakasema, sisi bwana natakarabu ila Allahi, tunajikurubisha kwa Allah, bikatli haulai thalatha, kuwaua hao watatu. Wadhalika liurihu alibada minhum, ili wao wastareshe waje wa Allah na hao watu watatu, kama yazumuna, kama wanavyodai. Faqala Abdurrahman ibn Muljim al-Muradi, akasema huyu Abdurrahman ibn Muljim al-Muradi, ana li Ali ibn Abi Talib, mimi niacheni Ali ibn Abi Talib, mimi ndammaliza Ali. Ana li Ali ibn Abi Talib. Wa qala al-Barku Ataimi, huyu Barku Taimi akasema ana li Muawiyata, mimi kwa Muawiya. Ana li Muawiya. Amma Amr ibn Bakr Ataimi faqala ana li Amr ibn al-As. Amru akaenda kwa jina wake Amru ibn Bakri Ataimi faqala ana li Amr ibn al-As. Wattafaqu ala an yakuna dhalika ba'da 17 layla min Ramadan. Wakakubaliana azma hiyo, maanake ibada hii kwao ni ibada kubwa sana, waifanye ndani ya Ramadhani safi, wajikurubisha kwa Mungu, iwe ni baada ya masiku 17 ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kama ilivyokuwa vita vya Badri, basi hivyo hivyo 17 Ramadhani usiku utekeleze swala hilo. Wakana Amru fi Misra, Amru alikuwa yuko Misri, wa Muawiya fi Sham, Muawiya akiwa yuko Sham, wa Ali fi Kufa, Ali akiwa Kufa, wako maeneo tofauti ya watu hao. Fatana ibn Muljim Aliya, huyu Muljim akamchoma Ali, wa huwa khariju li salati alfajri bi khanjarin, akiwa anatoka katika swala alfajiri kwa jambia, panga hilo lenye ncha huku na huku. Kad sammahu usbu'a, ameshalitia sumu ilo panga wiki nzima, anakwenda kumaliza mtu. Waqala Ali lamma tu'ina, akasema Ali alipochomwa, in ana shufitu, ikiwa mimi nitapona nitakuwa mzima, fa ana hajijuhu, mimi Ndakaa nihojiane naye huyu bwana. Wa in ana mitu, la, ikiwa mimi nitakufa, faqtulahu bi. Yukhatabu al-Hasan, yukhatabu al-Hasan wal-Husaini, faqtulahu bi, ikiwa nitakufa ewe Hasan na Husaini, basi naomba huyo mtu naye auliwe kwa ajili yangu mimi, yani kisasi kilipwe, auliwe. Ikiwa mimi nitakufa ndapona, fana hajijuhu, mimi bwana ndahojiana naye vyema, nini tatizo, ndapambana naye. La, nimekufa, bas faqtulahu bi, Hasan na Husaini muweni huyo kwa ajili yangu, auliwe, wasimamie wao, huyu bwana alipo kisasi auliwe. Faqala Ibn Muljim, akasema Ibn Muljim, la wallahi fa inni samamtuhu jum'a yiru sab'a ayami, mimi nimeutia sumu upanga huo jambia hilo kwa jum'a, kwa maana siku saba, nautia sumu tu, hatoki mtu, kimpiga nao kwa heri. Yani kati ya sumu akikuchoma nao basi. Falamma mata Aliyu radhiyallahu ta'ala anhu, alipokufa Ali Allah muradhi, jau wakaja, faqata'u yadai Ibn Muljim, wakakata mikono yake miwili Ibn Muljim. Wasammalu ainaihi wa huwa thabitun lam yajza. Subhanallah, watu walikuja bwana wakakata mikono yake, hawakuishia hapo, wasamalu ainaihi, wakachota kwa kuyatoa macho yake mawili huku na huku. Wa huwa thabitun, halikuwa jamaa huyo Muljim ametulia, lam yajza, hakupapatika. Anafanya yote hayo hajapapatika, mikono imetoka, macho imetolewa, lakini yupo. Falamma aradu qat'a lisanihi, sasa walipotaka kukata ulimi wake, khafa, hapo walihofu wakaogopa. Qalu, akasema alana, hivi sasa hivi jamani. Qala inni akhsha an aisha fatratan la adhkuru llaha fiha, mimi na hofu nitaishi kipindi kingi simtaji Allah katika kipindi hicho. Yani jamaa kafanya ibada na kajiamini kwamba yeye hasa kwenye ibada kweli kweli, kiasi ambacho macho kutolewa, mikono lakini leo kukata ulimi akasema sasa hapa jamani nitakuwa sina tena namna ya kumdhukuru Mola wangu mtukufu, akiamini kwamba yeye amejikurubisha kwa Allah kufanya jambo hilo. Kwa hiyo katika ibada kubwa sana, daraja kubwa sana kaipata. Kwa hiyo awatamuondoshea kumdhukuru Allah. Subhanallah, Allah ndiye alikuwa hakosei, ametakasika Allah asiyekosea. Hadha huwa dhalalul mubin, huu ndio upotevu ulikuwa wazi kabisa. Wewe unaamua Sayyidina Ali kwa lipi? Afu unasema jikurubisha kwa Allah kwa lipi? Ni ujinga ulikuwa mkubwa, lakini kamezeshwa, akapewa kasumba, ameamini hivyo ndivyo na ana ikhlas katika jambo hilo. Umtaje Mungu na ushaua wewe. Waliyadhu billahi, Allah tukinge na ujinga huo na upotevu huo, atuepushe Allah tabaraka wa taala. Yastabihu dama waliyi min awliya ila, anahalalisha kumwaga damu ya wali miongoni mwa wali wa Allah. Thumma yakhsha an tamura alayhi lahadha la yadhkuru Allah fiha, kisha yeye anaogopa kupita kitambo kidogo muda atashinda kumtaja Mungu katika kitambo hicho, anafikia kusema maneno hayo. Subhanallah, ama kweli asiyekosea ni Allah tabaraka wa taala. Huu ni ujinga, upotevu uliokuwa wazi kabisa. Allah tulinde na tuepushe na ujinga na upotevu kama huo. Wa kharaja albarku li Muawiyata fi salati alfajri, akatoka huyu bwana Albarku naye kwa Muawiya katika swala alfajiri kama walivyokubaliana. Fadharabahu, akampiga, walakin asabahu walam yaktulhu, alimpata lakini hakuweza kumuua, hakuweza kumuua.
Waulija, na akatibiwa huyu bwana, akaa sawa. Walakin dhukira annaha kanat sababan fi qat'i nasli, inataja kwamba tukio hilo lilikuwa ni sababu ya kukatwa ukoo wake bwana. Kwa hiyo Muawiya naye hakuweza kuuliwa, alimanusura kuuliwa. Walladhi arada Amr ibn al-As, na yule aliyemkusudia Amr ibn al-As, kharaja ila salati, alitoka kuja kwenda kwenye ile swala. Wakana Amru qad usiba biishali, lakini Amru alikuwa yeye siku ile hakuwa imamu, hakusalisha kwa sababu alikuwa amepata maradhi ya kuharisha. Usiba biishalin, alikuwa kapata maradhi ya kuharisha. Ishal ni kuharisha, kuendesha. Falam yakhruj ila sala, kwa hivyo hakutoka kwenda kusali, akabakia nyumbani kwake. Faqatala al-imama, akamua imamu anayesalisha, yadhunnuhu Amr ibn al-As, akimdhania huyo ndo Amr ibn al-As, akamuua yule imamu. Wa kana al-imamu Kharija ibn Abi Habibi, imamu alikuwa ni Kharija ibn Habibi, ibn Abi Habibi. Fajaa, akaja, wadharabahu, akamupiga, wa faqatalahu fi salah, akamua akiwa ndani ya sala. Faamsakuhu, watu akamzuia yule bwana aliyempiga huyo imamu wao. Qalu, wakamwambia madha falta, umefanya nini wewe? Qala arahtu nnasa min Amr ibn al-As, mimi nimewastarehesha watu kumuua huyo Amr ibn al-As. Qalu, wakasema ma qatalta Amra, hujamua Amr ibn al-As, inma qatalta Kharija, uliomua ni Kharija ibn Abi Habibi, uliomua ndio huyo, hujamuua Amr ibn al-As. Alfajiri haikuwa kama hivi saa mnamjua nani yule, kwa mbali ndio fulani, basi tunakwenda madhali mtu tunakwenda, kumbe kamua mwingine sio aliyekusudiwa. Qala, akasema yule bwana, aradtu amran wa arada Allahu Kharija, mimi nimkusudia Amru, lakini Allah ametaka auliwe Kharija. Yani tazama watu wanavyojiamini, wamefanya vitu kwamba wanafanya kweli, sasa unajua hapa wapo kwa Mungu amejikurubisha, hana hofu yoyote, ajua daraja hiyo anaipata, na akilo yeye maana yake anakwenda peponi, ndio hivyo anavyoamini. Qala aradtu amran wa arada Allahu Kharija, mimi nimkusudia Amru, lakini Allah amemtaka Kharija ndio auliwe. Fakutila, akauliwa yeye jamaa huyo. Wakutila albarku, na Barku naye akauliwa. Wakutila Abdurrahman ibn Muljim, na Abdurrahman ibn wote wakauliwa. Yule alianza kukatwa mikono, kisha macho kutolewa, na mwisho akauliwa hasa. Kwa wote hao nao wakauliwa. Anasema maneno haya, aradtu amran wa arada Allahu Kharija. Haya maneno yamebakia kama ni msemo unaotumika. Wewe unapokusudia jambo hili afu likafanyika lile ambalo hujalikusudia, basi unarejesha kwa msemo huu, aradtu fula amran wa arada Allahu Kharija. Yani imekuwa ni msemo ambao sasa unatumika kama ule kalimatu haqi urida biha batil, bas na huu umekuwa ni msemo ambao unaotumika. Kwa hiyo fakutila, akauliwa huyo bwana aliyemua imamu ambaye sio yule aliyemdhania Amr ibn al-As. Wa kutila al-Barku, na Barku naye akauliwa. Wa kutila Abdurrahman ibn Muljim, na Abdurrahman ibn Muljim naye akauliwa. Albidaya wa Nihaya, juzu ya 7 ukurasa 338. Hapa ndipo tunapomalizia juu ya makhalifa wanne. Ali ndo huyu na tukio lake ile la mwisho, kama ilivyo kwa watu wote watangulizi. Mwisho wa siku tunataja sababu na vipi alikufa khalifa huyo. Kwa tumeona Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu arda, yeye ameuliwa akiwa ndani ya swala, imamu anasalisha, tena ni amiru muminina, rais wa waumini, akauliwa akiwa ndani ya sala, amekufa akiwa shahidi. Ya Rabbi, huu ni utata mkubwa sana. Tunajifunza sana historia kama hizi kuelewa masuala kama haya yapo sana hata katika zama za leo. Kwa hiyo tuwe makini na kujua vyema dini yetu, lakini tumuombe sana Allah tabaraka wa taala atujulishe ukweli ni huu na atupe taufiki ya kuufuata ukweli huo, na atudumishe katika imani hiyo mpaka kufa kwetu sisi. Ya Rabbi, tujalie kujua vyema sira na mienendo ya watu wema hawa, na tupe uwezo kufuata nyendo zao nzuri, tufanikiwe kama walifanikiwa wao. Aqulu qawli hadha Astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.